Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Jumanne ya Disemba 18 mwaka 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Waziri wa Ardhi William Lukuvi ameongeza muda kwa wamiliki katika mradi wa viwanja 20,000 kuviendeleza hadi ifikapo mwishoni mwa Februari badala ya mwisho wa mwaka huu. Mapema Novemba, Lukuvi aliagiza wamiliki wa mradi wa viwanja 20,000 kuviendeleza na iwapo hawatafanya hivyo hadi mwisho wa Disemba atawanyang'anya viwanja hivyo. Lukuvi ameyasema hayo alipokuwa kwenye mkutano na wakazi wa wilaya ya Kinondoni kukusanya malalamiko ya migogoro ya ardhi unaofanyika kwenye viwanja vya Bunju shule.
Kwa hiyo wenzao waliojenga hawawezi kuhamia kule kwa sababu kuna manyoka, kuna majambazi, wengine hata kuweka alama hawakuweka. Sasa niliwaagiza kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa 12 huu lazima wawe wameviendeleza hata angalau kwa kuweka fence, alama kuonyesha hiki ni kiwanja changu. Watu wengi sana wameniandikia, wanasema wako likizo, wana ada nyingi, wakiomba niongeze muda. Nimekubali kuongeza muda wa kuendeleza mpaka mwisho wa mwezi wa pili. Kwa hiyo wale wote wenye viwanja kwenye maeneo haya ya viwanja 20,000 nimeongeza muda wa kuendeleza mpaka mwezi wa pili. Mwezi wa tatu timu yangu tutakwenda kufanya ukaguzi, kwa sababu ndani ya viwanja hivi mimi najua mengine mapori haya hayajasafishwa kwa sababu watendaji wa ardhi waliopima wameficha kwa majina yao. Sasa nyinyi mkienda kuvisafisha na kuviwekea fensi hivi kidogo na kuanza kuendeleza, tutajua vile vilivyo wazi tangu mwaka 2000 havina wenyewe, tutavijua. Kwa hiyo nawapeni muda mpaka mwezi wa pili mwishoni. Mwezi wa tatu tunakuja kufanya ukaguzi. Vile ambavyo havijapitiwa kabisa, kwa kweli tutachukua hatua ya kuvifuta. Mwezi wa tatu tutafanya ukaguzi, na mwezi wa tatu miradi yote hii ya viwanja 20,000 nataka ramani zote za mipango miji, ramani zote za upimaji na taarifa zote za umilikishaji lazima ziwe zimehamia kwenye manispaa zinazohusika, zihame.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Januari 25 mwakani kutoa hukumu katika kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando. Taarifa zaidi huya hapa George Njogopa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Januari 25 mwakani kutoa hukumu katika kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando. Kesi hiyo ilipangwa leo Disemba 18, 2008 kutolewa hukumu, lakini hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaib bado hajamaliza kuandaa hukumu. Katika kesi hiyo inadaiwa kwamba Juni 16, 2008 Tido akiwa Dubai kwa makusudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kuendesha utangazaji wa vipindi vya televisheni kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila kupitisha zabuni, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya manunuzi na kuinufaisha BV1. Shtaka la pili, Tido anadaiwa kutumia vibaya madaraka yake Juni 20, 2008 aliposaini makubaliano kwa utangazaji wa digitali duniani kati ya TBC na BV1. La tatu anadaiwa Agosti 11, 2008 na Septemba 2008 akiwa huko Dubai, Tido alitumia vibaya madaraka yake kusaini mkataba wa makubaliano kwa ununuzi, usambazaji, kufunga vifaa vya usambazaji na mnara wa utangazaji kati ya TBC na BV1 na kuinufaisha BV1. Katika shtaka la nne anadaiwa kwamba Novemba 16, 2008 akiwa Dubai, Tido alitumia vibaya madaraka yake kusaini mkataba wa makubaliano kwa kuendesha miundombinu ya utangazaji, yani DTT Broadcast Infrastructure kati ya TBC na BV1 na kuinufaisha BV1. Na shtaka la mwisho anadaiwa kwamba kati ya Juni 16 na Novemba 16, 2008 akiwa nchi za Falme za Kiarabu, Tido alisababishia hasara kubwa TBC.
Na katika michezo na burudani, mtazamaji wa MCL Matukio, mwanamuziki Vanessa Mdee leo amezindua bidhaa ya viatu vya kike iitwayo Bora Star ambavyo vimelenga kusaidia wanafunzi na watoto wa kike nchini. Akizungumza katika uzinduzi huo, Mdee amesema wazo la kubuni bidhaa hiyo ni kuwasaidia mabinti hasa wanafunzi wa kike.
Tunamshukuru Mungu kwamba kiwanda kiko hapa nyumbani Tanzania na manpower ambayo imetumika ni ya nyumbani Tanzania, na huwa wanalipwa labor cost. Kila mtu ambaye anaandaa kiatu, kila mtu akiwa na kazi yake analipwa per day. So hiyo ni mishahara ya watu binafsi. Kuna cost obviously ya ujumla kwa ajili ya kiatu chenyewe na obviously kwenye usambazaji. So kwa ujumla ni pesa nyingi, lakini obviously ni collaboration na kiwanda cha Bora. So obviously pesa nyingi.
Mtazamaji, na hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema, nikutakie na siku njema.